Kwa hiyo nataka kusema pamoja na maelezo yote ambayo nimeyapata, sijaridhishwa na hatua ya ujenzi wa stendi ya Mwenge, kwa sababu haiwezekani kama tulikubaliana kazi imalizike tarehe 11 Disemba 2020 haikumalizika, na ikatolewa nyongeza kazi imalizike tarehe 2 Mei 2021. Leo ni tarehe ngapi? 20 Juni 2021. Nyie wenyewe ni mashahidi, ujenzi ni asilimia 46 tu. Kwa kweli sijaridhika. Kwa hiyo nimesikia maelezo ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Nimesikia pia maelezo ya mkandarasi au local fundi, maana hii ni kwa kutumia force account kwamba manispaa itanunua vifaa vyote alafu mkandarasi fundi yeye atajenga. Nadhani nyinyi mmeziona zipo sarakasi kwenye huu mradi, zipo sintofahamu kubwa. Ili sasa niweze kujiridhisha, nasimamisha mkurugenzi ujenzi, naunda timu ya kuchunguza ujenzi wa miradi yote mitatu: stendi ya Mwenge, uwanja wa mpira pamoja na jengo la utawala la manispaa ya Kinondoni. Nataka kujiridhisha, nyie wenyewe wanahabari mmesikia kuna figisu figisu kwenye huu mradi. Haiwezekani tukawa tunatupiana mipira. Kwa hiyo katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Shemdoe, nataka Jumanne aniletee timu huru ya kuja kuchunguza mikataba yote. Tunaanza mwanzo, mikataba ilikuweje, matirio yanayotakiwa yalitakiwa kuwa kiasi gani, mangapi yametoka. Kwa hiyo mkurugenzi, hamna kazi itaendelea sasa hivi, nasimamisha kila kitu, sawa, isitoke shilingi yoyote mpaka nijiridhishe. Lakini jambo la pili mimi nimeliona, sijui, lakini nikimsikiliza mkurugenzi, kuna kitu kinaitwa dharau kwa mkurugenzi wako. Haiwezekani wewe injinia wa manispaa unaelekezwa na mkurugenzi wako kumletea taarifa au kusimamia ujenzi alafu utimizi majukumu yako. Kwa hiyo katibu mkuu pia namwelekeza. Anaitwa nani huyu bwana? Isack Mpaki. Namsimamisha kazi kuanzia leo. Tuone utendaji wake. Kwa nini hakutoa ushauri ipasavyo kwa halmashauri katika kusimamia mradi huu? Miradi yote mitatu. Of course unaguna, lakini lazima tujiridhishe ili tuweze kupata uhakika, tupate taarifa sahihi ili pia niweze kuchukua maamuzi mazuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mkandarasi. Mimi najua nyie hamshindi kazi, na mimi nimefanya kazi na nyie sehemu nyingi, tumejenga mahospitali, tumejenga maternity ward. Kwa nini Mwenge ndio tukwame? Kuna figisu kwenye huu mradi. Sasa mkurugenzi amesema kwa mfano huu ni bilioni 4.8 hapa tu. So stand. Alafu tatizo la huu mradi kama mlivyosema, wametolewa watu hapa walikuwa wanapata riziki zao, lakini kubwa kama waziri wa TAMISEMI, mradi huu ukikamilika kuna shilingi milioni 800 kila mwaka zingeingia kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.